Ndio maana kikawaida duniani hapa, unisikilize, sema amen. Unatakiwa ukijua kununua ujue na kuuza. Mwambie jirani yako, ukijua kununua ujue kuuza. Ukijua tu kununua bila kuuza utaishiwa, utakuwa maskini. Kwa sababu kununua ni mlango wa kuiondolea pesa kwako. Kuuza ni mlango wa kuingizia pesa kwako. Cheki, hawajanielewa. Naongea lugha ya kawaida. Narudia. Kununua ni mlango wa kuiondoa pesa kwako isiwepo. Kuuza ni mlango wa kuingizia pesa kwako ije. Kwa hiyo kama unajua tu kununua itaisha. Ndio maana umekuwa maskini. Kama unajua tu kuuza, kama unajua tu kununua, hujui kuuza. Na ndio maana Mungu ameumba viwili viwili, kushoto na kulia. Tafuta namna ya kuingiza pesa, na kuingiza pesa asilimia kubwa ni kuuza. Unaweza kaenda hata soko pale barabarani. Mimi wale barabarani nawapenda. Anavaa tu manyangara. Watu wamekusanyika. Pale anauza. Kwa kumpa 1000, kumpa 200. Anatoka ameuza ujuzi wake. Halo. Muulize jirani yako, unauzaga au unajua kununua tu? Mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani. Mama wa nyumba. Baba wa nyumba. Kaka wa nyumba. Mwanafunzi wa nyumba. Mimi nasema form 6. Ametoa tu macho pale nyumbani. Hapa atakuwepo miezi mitatu, miezi miwili, atarudi shuleni. Katoa macho yote pale nyumbani. Mimi nasema form 4. Miaka ya leo ulimwengu unaokimbia huu, ujifunze kununua na kuuza. Kama unajua tu kununua, hiyo ni short katika maisha. Ni short. Tengeneza kitu kama na mimi nitauza. Na mimi nitakiuza. Kama una kipaji basi uza kipaji. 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 Mwingine anasema, wewe mbona uuzi? Nauza. Kipaji. Umeelewa? Hapa nipo simama hapa, nafanya? Nauza. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sawa? Kwa maishani mwako ujifunze kununua na kuuza. Sasa Roho Mtakatifu unapokuwa unanena, hata mchawi amesimama. Kama aliingia chumbani kwako, umeanza ora mama masende riko kora baba ya mama morebebe ita, Anaangalia, anaona biashara hailipi, tuendage. Hakuna atakachochukua kwenda kusema kwenye kikao chake kwamba jamani, anaomba haya na haya, anaomba hivi na hivi, anaomba haya na haya na haya, kwa hiyo tuweke mipango, tuzuie, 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 tuzuie. Asilimia kubwa ya waliofuzu kufika level ya maombi na kunena kwa lugha wamefanikiwa kuliko sisi wapiga Kiswahili. Kangi miaju, Baba wa mbinguni. Tena afadhali uombage vizuri kama vile mwanamke yule Mnigeria ambaye alikuwa ameomba, anaomba ni mtu aliyefiwa na mume wake, ameachiwa na watoto na utajiri wote ameachiwa na mume wake. Basi jamii kajua huyu mama ni tajiri, majambazi wakaja. Mama wa watu sio ameenda huko kanisani na vitoto vyake, wakaruka fence, wakaruka, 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 pa wanafungua, yani wanafungua za bandia, yani wanafungua ambazo kufuri yako linafunguka. Wakafungua, wakafunga. Mama watu anafika naye anafungua, anajua nilifunga, kumbe kuna watu ndani, watu wamejificha. Fika jioni saa 1, fika pika pika pale, wamo ndani, wamo. Yote tunaongea wanakusikia. Wanasema yani kumbe ilikuwa ndio siku mwisho wao kwamba wachukue pesa zote na wauawe wote. Mama watu hajui, watoto hawajui. Sasa mama amepika chakula, aleta watoto wake. Watoto mnapopika chakula, mama jikoni usemage tuombe, sio nakula tu. Mama chakula kimekuja mezani, asema mwanangu njoo hapa tumuombe Mungu. Unajua wakati wa kukuokoa Bwana huwa akili inakuwa haina maandalizi. Kwamba Bwana ataniokoa hivi na hivi. Huyo sio Bwana. Yaani dakika ya kukuokoa Bwana akili yako haina maandalizi kabisa. Yule mama kaanza, Roho Mtakatifu akaja ndani mwake akampa hekima. Baba wa mbinguni, tunakushukuru umetulinda kutwa nzima, tumevuka magari hatujagongwa, tunasema asante Mungu wetu. Wengine waligongwa, sio kwamba alikuwa wenye dhambi, lakini basi tu Baba chakula umetupa, wengine hawana. Ninaomba Mungu kibariki, wabariki na ukiandaa watoto wangu Baba, wengine hawajapata chakula. Kwa mfano hapo vijana wanashinda vijiweni, sio kwamba Mungu wanapenda, wengine ni wasomi, hakuna ajira. Wengine Baba wamejiunga hata kuitwa majambazi, sio kwamba wanapenda ile kazi. Ni watoto wetu Bwana, na waombea wakumbuke, siku moja uwape kazi, wataacha ujambazi. Mungu nikupelekesha kuzo ginasikiliza chumbani, mama naye ameconnect na Roho Mtakatifu. Hawapendi. Kumbuka wana wazazi wao, wazazi wao hawapendi watoto waitwe majambazi Bwana. Nao vijana wetu wamesoma, hamna ajira dunia ya sasa. Ndio maana anaona labda kuiba, labda jambazi, labda ajikimu maisha. Mungu tunawaombea vijana wetu, wape kazi, watakuwa wachungaji hao. Hawapendi ujambazi. Wanaweza kawa waimbaji wazuri, wakawa wachungaji, wengine ni walimu elimu zao, wasaidie Mungu. Atie furumbu kosofu. Kumbe bosi wao anasema hapa, jamani, Mungu ameingilia kati, twendeni. Msilie. Ambia mama, tumekusikiliza sana maombi yako. Unaona bunduki hizi ilikuwa mwisho wenu leo wote. Lakini mama umetuombea vizuri. Mama hapo anataka nakuzimia. Umetuombea vizuri. Ni kweli mama hatupendi kazi hii.
Mungu unakosali mama akusaidie, tunaondoka. Mama, basi ngoja niwape hela, niwape hela. Ambia hapana. Acha tunaenda. Kayo. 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 Naenda. Sijui kama chakula waliendelea kula, kama si kila mmoja akwenda kula. Mtakaze brand tena. Yaani mnamunga kwenye shuka mnatetemeka hivi. Sijui ni ndoto. Saa ya kukuokoa Mungu haina maandalizi. Maandalizi ni haya unapokuwa unanena kwa lugha. Kumbe Roho anasema kesho kutwa kuna majambazi, huyu mtu mpe hekima namna. Yani unaposema rida basa na mama basi rika baba, yani Roho anaona mpaka ya mwaka kesho, anaona utavuka barabara pale, maadui zako wametega mtego hapo usiku, hata utapata saa ya wokovu, kuokoka, kupona. Huna dakika. Yaani akili yako haina matunda. Unapita tu barabarani hujaliona hata gari. Anakanyaga breki. Miguuni hapa. Nani amezuia breki mpaka hapa? Bwana. Amen. Siku moja mimi niliota ndoto nilipokuwa pale chini, wakati niko kwenye vita sana, niliota ni kama umeme umefyatua. Yaani crate zina chupa 24 zile 24 crate sasa hazina zile chupa zile, si hamna crate. Chupa tu zimegandana zile pamoja 24 na huku 24, jumla 48. Chupa zile chupa zilifyatuka za huku na za kule, zilikutana usoni pangu hapa hapa. Viliruka vile vipande, nikaoga mwili mzima. Niko kwenye ndoto. Bomu kama hayo usingizini huamki mpaka Bwana amekutetea. Kwa adui zetu hawatanii, ila Bwana naye amedhamiria kutulinda. Lakini yapo mambo ambayo Mungu amekupa. Tamka. Hebu sema tamka. Mungu anatumia pia kinywa chako kuyaumba mambo fulani. Yako mambo ambayo Mungu anayafanya yeye kama wewe, ambao wewe akili yako haina matunda. Lakini yako mambo ambayo Mungu anayafanya kwako wewe kupitia kinywa chako, umetamkeje? Ala. Sikiliza, kuna mambo ambayo Mungu anayafanya kwako hata akili yako haina matunda. Lakini kuna mambo ambayo Mungu anayafanya kwako, anategemea kinywa chako kimetamkaje. Yaani Mungu anayafanya kupitia kinywa. Ndio maana akamwambia hivi, basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Kwa nini asitabiri Mungu mwenyewe? Kwa nini aseme mifupa nini ya mkeni? Kwa nini anamwambia Ezekiel?